E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya gumzo zito ni interview ambayo aliweza kuifanya Zuchu siku ya jana, na hii interview amefanyiwa na AALIYAH. Hii interview amefanyiwa na AALIYAH. Sasa watu kiukweli wameweza kuzungumza sana kuhusiana na AALIYAH kuwa na moyo wa chuma, kwa sababu tunafahamu kilichopo kati ya AALIYAH pamoja na Zuchu kwamba wote kwa mujibu wa Mange Kimambi wanashare bwana Simba na Masimba, wote hawa ni mwanaume wao AALIYAH pamoja na Zuchu. Kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba AALIYAH kuna wakati anaweza kumfungia ndani Diamond hata wiki nzima, na ni marufuku kupokea simu za Zuchu, na Diamond akatekeleza hilo. Sasa toka ili fukutu liwepo, kiukweli AALIYAH na Zuchu kuwaona pamoja ilikuwa ni kazi sana, na hata kwenye interview Zuchu alikuwa anaenda kwenye vipindi vingine na vitu kama hivyo, lakini hata pia AALIYAH baada ya kurudi, kwa sababu alichukuaga break kidogo, baada ya kurudi bado akahamia pale, akatoka Refresh na akahamia The Switch ambako yuko na Liliom pamoja na Amigel. Zuchu kwa mara ya kwanza ndo amefanya nao interview ambapo Zuchu aliwahi kufanya lakini AALIYAH hakuwepo kwenye hiki kipindi. So Zuchu kwa mara ya kwanza amefanya interview na hii ni kwa ajili ya Trace kule Zanzibar ambako The Switch walikwenda huko, na Zuchu akawa anaulizwa maswali mbalimbali na AALIYAH na anayajibu vizuri kabisa bila chuki, bila shida. Sasa watu wanasema kiukweli hawa wanawake wapewe maua yao, kwa sababu japo ni story tu, lakini kwamba hawa watu wana date na mwanaume mmoja, lakini kitendo cha kuonekana wako pamoja na wanaulizana maswali, wanafanya interview, kiukweli watu wanasema da, hii imekaaje hii?
So congratulations by the way, kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa nominees. Yeah, I just want to know how you feel kuwa nominated katika tuzo hizi za Trace. This is the second edition, inafanyika nyumbani kwenu Zanzibar. You know, you're also performing katika hiyo usiku. You are nominated pia. How do you feel about it and how ready are you?
To be honest with you, yani najiona kama mshindi kwa sababu nominations za tuzo kama Trace, ukiwepo tu kama kwenye category unaona kabisa we ni mshindi, kwamba people see you, people that are not from your side see you. So it is a big deal kwangu mimi and I'm very happy kwamba kazi zangu ninazozifanya zinaonekana, whether nishinde au nisishinde. If nikishinda it's the cherry on top, lakini sijashinda, the fact kwamba tu niko kwenye list ya nominees, I am so happy. And as I said, mimi kwenye tuzo kama hizi focus yangu kubwa huwa ni performance, na mara nyingi hata nisipokuwa nominated, well, apparently mara nyingi huwa nakuwa nominated, lakini mimi na managers wangu huwa nikiziona tu, my first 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 priority huwa ni kwamba how do I step on the stage? And I think hilo ndo lengo, kwa sababu ukiachia wale wanao attend, sisi tutakao kuwepo, ambao hawa attend, ambao naamini hawanijui ni wengi zaidi. So nalitumia hili jukwaa sio tu kwa kutaka kwenda kupokea tuzo, bali ni kwa sababu ya kutangaza kazi zangu. I wish nikitoka pale leo watu wajue Zuchu ni nani, waanze kushaza nyimbo zangu.
So interview ni ndefu na iko Wasafi kwenye platforms zao. Sasa maoni ya watu sasa, huyu akaja akasema wacha nipite tu maana mazito. Yakaja akasema sema unachotaka kusema, usiogope, mwanasheria wako niko hapa. Kwa sababu kwamba hii moyo ya AALIYAH mimi siitaki. Hii moyo ya AALIYAH mimi siitaki. Yakasema kwamba unataka moyo ya nani? Yakasema pia kwamba anataka ya Zuchu. Kwa sababu kwamba ningerusha maiki kwa uso wa mtu mimi. Yakasema kwamba hiyo ndiyo sitaki woi. Kwa sababu kwamba yani AALIYAH ni mwanamke aisee, mie siwezi. Kwa sababu kwamba kuna namna sijui ningemfanyaje, yani hapana. Kwa sababu kwamba Zuchu anachomfanyia na Diamond Platnumz ni haki yake.
Anasema watu waliokuwa wanaishi nyumba moja Diamond, kwamba watu waliokuwa wanaishi nyumba moja Diamond Zoo ni mkavu. Yakasa pia kwamba Karima kwa sababu kwamba du huo moyo mimi ninao, kwa sababu kwamba yani mimi ndo siwezi kabisa, kwa sababu kwamba hawako hata na Simba ni maneno ya waja tu, kwa sababu kwamba anajua anapendwa. Zuchu anatumiwa kama mapato tu, ndio maana ana ujasiri. Huyu akasema pia kwamba hakuna aliyeolewa wakati wake umeisha, anafanya majukumu yake ya kikazi, sasa ampige na maiki ili iweje? Anasema kwamba Zuchu, interview yako ilikuwa nzuri, umejibu kwa ukubwa na umekewa piga kazi, sijui maana gani. Akaja akasema pia kwamba alini block huyu fala na sijui tatizo ni nini, ila ndio nilipogundua kuwa moja ya msanii mwenye akili ndogo ni huyu Zuchu. Yakasema kwamba endelea kulia labda atakusikia. Kwa sababu kwamba pole umezidi. Anasema huyu ni Rihanna wetu, anawapa block tu na hataki ujinga. Yakasema pia kwamba kama zilivyo akili zako pole. Yakasema kwamba hata mimi yani akasambaza block Instagram hatari. Yakasema pia kwamba unastahili. Anasema kwamba maana kila asiyejielewa analimwa block. Kwa sababu kwamba mnawatukana watu wasiokuwa na time na nyie kabisa. Mtu hakujui wala humjui, acha kublock. Hakuna ulazima wowote umfollow mtu mwenye kiherehere kama chako. Yakasa kwamba akiwa na akili kubwa mzazi wako inatosha, unataka watu wawe na akili alafu iweje? Anasema yani una nguvu ya kumwambia mwanadamu mwenzio hana akili wakati aliyepewa akili ni mmoja tu, means unamkosoa Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba okay, hapa anasema kwamba unamkosoa, unapata nguvu ya kumkosoa mwanadamu mwenzio kuwa hana akili wakati aliyewapa akili ni mmoja tu, unamkosoa Mwenyezi Mungu. Anasema na kama hana akili maisha yake vipi unamwendeshea wewe? Anasema kwamba maana mtu asiyekuwa na akili kila kitu lazima afanyiwe. Huyu akaja akasema pia kwamba una kielele na maisha ya watu ndio maana umeblokiwa. Anasema mbona sisi wengine hatujablokiwa? Kwa sababu kwamba hata mimi nilimdharau, but mie nilikuwa nikimwambia ukweli kwamba ni king'ang'a wa ukweli, kumbe ukweli unauma, akaniblock. Kwa sababu kwamba mimi nilimwambia kwa nini anyooshe mashabiki kidole cha kati kwenye show, basi ndiyo kosa. Yakasa kwamba yani Zuchu anaongea kuhusu kazi, mmejazana hapa kuwaza ujinga. Anasema kwamba wajinga kweli nyie. Kwa sababu kwamba yani nashangaa. Anasema kwamba yani wanaacha kuangalia anachokizungumza, wanazungumza kuhusiana na mambo ya ujinga. Kwa sababu kwamba AALIYAH the queen herself. Yakasa kwamba nampenda sana huyu sister, very smart. Kwa sababu kwamba kama huwezi kuongea Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, acha pumbavu zako mtangazaji. Huyu akaja akasema pia kwamba yani Zuchu anaga tabu kabisa, sijui makucha kope na kuendelea. Wala mambo sio mambo yake hayo. Very simple.